Ikija. Kuna baadhi ya miradi mingine makandarasi waliopewa hiyo miradi wamekula pesa. Nataka kuwahakikishia hao makandarasi wamekula sumu. Hela za serikali haziliwi. Ni nafuu kale sumu kuliko kula hela za serikali za awamu ya tano. Na mimi nataka niwaeleze ukweli, kama wako hapa makandarasi wamekula sumu, tena ile sumu kali. Nimeshatoa maagizo nilipokuwa njiani, nimempigia simu Profesa Mkumbo, waziri wa maji, anakuja kesho, atapitia miradi hii yote, na nimeagiza makandarasi wote waliopewa miradi ya maji katika mkoa wa Morogoro aidha waanze kuishughulikia maji yapatikane, au wajiandae kuhukumiwa kwa mujibu wa sheria namba 17 ya mwaka 97 ya makandarasi, ambapo katika sheria ile kandarasi anaweza akafungwa mpaka miaka 5, au wajiandae kurudisha hizo fedha. Haiwezekani mimi nihangaike kutafuta fedha kutoka kwa wananchi hawa maskini, halafu unapewa kandarasi, badala ya kuona hiyo faida ya pesa kwa wananchi walio maskini, we uende kuila. Hilo nataka kuwaeleza makandarasi ndugu zangu, hapo mmekula wachuya. Kwa hiyo ninawaomba mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya husika katika mkoa wa Morogoro, wakurugenzi, kila mmoja akaangalie miradi gani iliyoko katika eneo lake la utendaji wa kazi, na yule kandarasi ameshindwa nini. Kaa tu baba, ili kusudi hatua tuanze kuchukua. Na kama hawa makandarasi watakuwa wamekimbia au mahali popote, vyombo vya ulinzi na usalama, TAKUKURU, polisi na wengine wote wanaohusika na ulinzi, wawatafute hawa watu. Na mimi nazungumza ndugu zangu kwa niaba yenu. Hakuna Mtanzania yoyote katika ninyi mliokaa huko ambaye angependa serikali ikusanye pesa ikawape makandarasi halafu maji hayatoki. Mnataka iwe hivyo ndugu zangu? Na ndiyo maana mimi nimesimama kwa niaba yenu kupambana na mafisadi hawa. Mafisadi mpaka watazitapika hizo hela ambazo wanazichukua. Ninafanya hivi ndugu zangu kwa niaba yenu. Sitajali huyo fisadi ametoka CCM au ametoka Chadema au ametoka Kafu au hana chama au ametoka Ulaya, mimi nitalala nao mbele mpaka kieleweke. Mlinichagua bure, mlinichagua bure kabisa, ni lazima niwatumikie bure. Na ndiyo maana ninazungumza ndugu zangu wananchi wa hapa mliohudhuria, nina deni kubwa, nina deni kubwa kwenu. Mimi ninayafahamu maisha ya umaskini, ninafahamu kero za wananchi wa kawaida, na ndiyo maana ninamuomba sana Mwenyezi Mungu, na ninyi muendelee kuniombea nisije nikabadilika, nisije nikafika huku nikasahau nilikotoka. Nataka siku zote nikilala nikumbuke nilikotoka, nikipitiwa usingizi mke wangu anikumbushe nilikotoka, ili nikatimize malengo ya kweli ya Watanzania.